Kwa majina naitwa Ingram Hassan, ni mfanyakazi wa kaypee Motors. Leo bwana Mshua alivyokuja, amekuja amewaka kutokana na kuna makosa madogo madogo alikuwa anayaona.
Yaani hii sio ya Masudi na babu kwamba babu ndo aseme mwambie no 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 no, hii sio.
Gari ya kwanza ile na mpaka sasa hivi gari nyeupe. Ametukazia na kutuweka kikao kutusema na kutufundisha kuwa tujifunze kuna makosa madogo madogo na kila mtu awe supervisor. Sio mpaka aje fundi akosee kitu hichi, mpaka aje mtu aje kukosea kile kitu, wakati sisi wenyewe tupo tunatakiwa mtu yoyote akiona makosa akikosea kile kitu, ndo hata na yenyewe akija baada kurekebisha kile kitu, na yenyewe akija kuona au na yenyewe akija kuona yale makosa naye akosoe, ila sio mpaka tulione kosa tulipuuzie mpaka aje yeye aje kuliona au aje babu, inakuwa sio.
Mimi mkiniuliza nitakwambieni mimi sitegemei kitu anachokifanya. Sitaki kuona kitu kifanya. Sitaki. Chukua boksi, chonga, pata kitu chako. Halo uchafu tunaofanya. Tunafanya amslamu uchafu. Rashid, wewe ndo umekuwa head hapa.
Kwa majina naitwa Rashidi Mikidadi Tosha. Nashukuru kwa yote. Anayekukosoa hana nia nzuri. Nia yake ni kutaka uelewe, nia yake anataka ufanye kitu kizuri. Huwezi kufanya kitu kizuri bila kukosolewa. Ukiambiwa bwana, hapa kitu hicho ulichofanya hakifai, hakipo vizuri, hakijaniridhisha, usikasirike. Shida kubwa ni kumuelewa anatakaje, kwa sababu bila kukukosoa huwezi kujua kosa lako. Mimi nashukuru Masudi Kipanya alivyoniambia, wewe ndo kama kiongozi na wewe kitu hiki lawama lote na kuwekea wewe, umekosea, umefanya kitu tofauti. Nimekubali na mimi nimeridhika kama kile kitu pale akiwekwa hakipo sawa. Na nafanyaje ili kiwe sawa ili aridhike? Nikubali makosa yake anayonipa. Kwa hiyo naridhika, nitarekebisha palipokoseka. Natumaini Sheikh Masudi Kipanya ataridhika, tutakuwa sawa.
Bati zipo, visu vya kukatia vipo, kalamu zipo, rula zipo, kila kitu tunacho. Na hawa unaowaona wazungu wenye mashine leo, mwanzo walianza kwa kukata hivi. Kwa sisi tunachofanya hapa, tuko kwenye stage ya mzungu mwanzoni, ambayo ni proper kabisa, kwa sababu mashine inafanya kitu ambacho binadamu kafanya. Mashine inafanya haraka. Na kwa taarifa yenu, kuna gari zinaitwa Rolls Royce, the most gari ghali kuliko zote, zinatengenezwa kwa mikono. Fuatilieni historia, mkiwa na simu zenu angalieni historia za magari. Rolls Royce zinatengenezwa na mikono. Kwa hiyo tunachokifanya sisi sio kitu cha ajabu, sio kitu cha aibu. The most expensive car inatengenezwa kwa mikono, wanagonga hivi. Ndio bana, hapa tunaingia hasara. Katika hali ya kawaida inatakiwa tukatane. Hizi fender nimezitengeneza mimi hizi. Dada deki hizi. Nimezichora, nimekata boksi, nimemaliza kukata boksi, nikamwambia Ingram kata hapa, kata hapa, kata hapa. Nasema nimetengeneza mimi kwa sababu Ingram asingeweza kutengeneza hizi. Hajui hata anaanzia wapi. Mimi ndo engineer, nimechukua box, nimekata kwa vipimo. Nikamwambia Ingram iweka hapa, iweka hapa, ichoma hapa, ichoma. Kimetoka kitu hiki. Straight, huyo hapo. Ushindo wewe tu kumfunga. Na anakuja kuwekewa bumper, linakuja taa zinakuja zimenyoka. Mimi nawezaje? Kwa sababu sio kwamba najua sana. Mimi nina mahaba na ninachokifanya. Na lazima uwe na mahaba na kazi yako. Uongo mwanangu? Unafikiri mkeo anakuheshimu kwa sababu ya nini? Si kwa sababu ya hela. Sasa wewe unakupatia hela wapi? Unapenda kazi yako, hamna kingine baba. Mungu kakupa nguvu ya kusimama, penda kazi yako, unamwabudu Mungu wako, umemaliza. Mimi kwa sababu sikubali hii, kwa nini nimekaa na chote, yani vyote vinarekebishika. Roho Omari umeleta viti. Mimi nisingepokea viti vile ambavyo Hii headrest ya huku iko hivi, headrest ya huku iko hivi. Sasa nikajiuliza, wewe Omari huna akili?
Asubuhi ya leo tumepokea maelekezo ya bosi Bwana Masoud Kipanya kwa ajili ya maelekezo aliyotuachia kipindi aliposafiri. Amerudi, kuna maelekezo ambayo tumeyafanya vizuri, lakini kuna marekebisho ambayo tumeyakosea. Mfano marekebisho ya kwenye milango na marekebisho ya masuala ya bampa. Kuna vitu kidogo kidogo tumevikosea, kwa hiyo katupa maelekezo na tumeelewa maelekezo yake na tupo tayari kuyafanyia kazi, na ndo tunaanza kuyafanyia kazi kama unavyoona hapa. Tupo kwenye harakati ya kufanya maboresho zile sehemu ambazo bosi katuambia tuzirekebishe, lakini pia hatutoishia hapo, tunaendelea na huo mwendelezo wa kurekebisha kila aina ya kosa, na tutajirekebisha sisi kama wafanyakazi wa KP. Jopo lote tuliokuwepo hapa wote tunahusika kwa ajili ya kufanya marekebisho kwa ajili ya kampuni hii. Kwa makosa ulioona leo, inshallah siku nyingine ukija utaona maboresho yote aliyosema Mshua tumeyafanyia kazi na yako vizuri inshallah.
Umesikia nikwambieni? Na kufundisheni kitu kimoja. Na maana ndio maana nasema Matola sasa hivi ni mwenzetu. Kila mtu anatakiwa kuwa supervisor. Kila mtu akiona kitu hakiko sawa, sema iko mbona kiko hivi? Acha mtu akukasirikie. Yaani Matola usiogope kukasirikiwa. Niambie Masudi, watu wako vipi? Kipanya vipi hawa? Yule mtu kinaletwa viti vinapokelewa mpaka anakabidhiwa mtu wa kwenda kushona ngozi na niyo PVC. Watu na maana nyinyi hamkuona hivi? Wote nyinyi hamkuona kwamba hiki kiti hiki na hiki ni tofauti. Sasa usifanye bora liende. Ukifanya bora liende hufai hapa. Mimi siwezi kukutaka. Kwa sababu mimi nategemea nyinyi wote ndio macho. Nyote nyinyi ni macho. Unafikiri kwa nini kuna rais alafu kuna mkuu wa wilaya? Rais hahangaiki kule wilayani. Mkuu wa wilaya yupo. Mkuu wa mkoa yupo. Kwenye afya waziri wa afya yupo. Kuna watu wote wanaangalia. Yaani hawezi kusema kwamba hiyo mimi hainihusu. Kwenye nyumba wote mnakuwa mnaangalia. Kwa sababu tulichokubaliana unachukua, unalipwa. Kwa hiyo kwanza kazi yako ifanye vizuri. Kwa sababu inatutia hasara fedha na muda. Hii gari itakiwa imeshatoka. Yaani kwa sababu unafanya yani kama umelazimishwa, hujalazimishwa, ile ni kazi umeitaka, umekubali wewe mwenyewe. Rashid, yani umefanya sana mistakes. Mimi nakwambia kabisa, kwa sababu ya yani kama unataka utaki, hapana. Kikitoka kitu kizuri heshima unapata. Huyu jamaa tumetoka ameenda kutesti gari, watu wanapoishangaa gari anasema watu wanashangaa gari ambayo mimi nimeshiriki kuitengeneza. Umeme nimetengeneza mimi. Hiyo heshima ni kubwa kuliko hela. Hela utakuja utapata tu nyingi, lakini kwanza yani kitendo cha kuingia kwenye ramani ya nchi hii. Unajua naweza nikasema we bro unasema mimi nakwambieni nani nyinyi katengeneza gari hivi nchi hii? Matola niambie. Ukiacha kusikia tu mtu katengeneza gari kaeka injini ya pikipiki imetembea siku mbili haipo. Lakini sisi tumekomaa, tunakomaa mpaka tunapata plate number. Hakuna nchi hii tangu tumepata uhuru gari iliyotengenezwa Tanzania ikapata plate number. Hakuna. Niambie ni ipi? Hizi kampuni unazozisikia sijui GF zote wanakuja kuassemble. Kuassemble maana yake ni kwamba vitu vinatengenezwa China, vinakuja kuunganishwa hapa. Na watu wana mahitaji ya mabilioni ya fedha. Lakini hamna watu ambao wameanzia chini kwenye utaratibu wetu sisi. Hakuna. Sasa wewe ukiwa kwenye hiyo timu kwanza ogopa kabisa. Yaani shukuru Mungu kwa sababu umeingia kwenye timu moja ya ajabu sana. Yaani hawa wanatakiwa wakazeuzi kwa sababu mimi sitamani waishie kuwa field. Mimi sitaki waishie field, mimi nataka waende papo wanaingia na kuwa sehemu ya timu. The winning team, timu moja ya ajabu mno katika historia ya nchi hii. Huyu fundi rangi tumemkataa huyu. Fundi mzuri, lakini sisi tuambia wewe unatupigaje rangi huku mpaka unapiga clear? Kwani usifungue ile bumper?
Utakunambia hii gari siku imegongwa, fundi anafungua bampa ili arekebishe, haitakiwi.
Kwa majina naitwa Elisha Jackson Mbaga, ni mwanachuo wa VETA Kihonda. Niko hapa field kwa KP Motors, nimekuja kufanya field hapa kuhusu magari. Ila leo bosi amekuja hapa kwa sababu ya vitu vidogo vidogo, kwa makosa madogo madogo ambayo alituachia tufanye kama mafundi, ila tulikuwa hatujafanya. Kwa hiyo bosi amekuja hapa ametuelekeza. Nakumbuka yeye ni mchoraji mkubwa, kwa hiyo alituachia michoro ambayo inabidi tuiweke sawa, kwa hiyo tukawa hatujafanya.
Sio kwamba nina hela sana, nataka proper na kitu proper kinawezekana. Sababu mzungu ndo anavyofanya hivyo, anahakikisha quality ile anaisimamia. Matola sisi tunashindwa kuweka mstari sawa kwenye gari eh? Sasa jamani, tunarudia ni ngoma, tunairudia hii ni ngoma, tunaanza upya, tunarekebisha. Nikisema kuanza upya, kwa maana ya kwamba of course rangi itapigwa upya, lakini nataka tukipata time tucheze na hii milango tumeitengeneza wenyewe hii baba. Tunashindwaje sisi kunyoosha? Matola kaka, tunashindwa kunyoosha hivi? Yaani kweli tutoe gari tumpelekee yule jamaa? Unafikiri yule jamaa ana watu gani kule? Yaani wao wanatengeneza gari ambazo tayari zipo. Kwa tayari ilishanyooka, unairekebisha. Sasa sisi tunatengeneza gari kuanzia mwanzoni. Yaani chassis tunatengeneza sisi wenyewe, na sasa hivi wanatutengenezea kule Moshi, sababu hatutaki kuanza kuziunga, zinakunjwa. Umeona? Kupata ile standard kidogo kidogo tunakwenda. Sasa hiki kitu sisi tunakijua tangu utumbo wake ndani. Yaani tunajua hapa ndani tumeweka nini, base ya hii ni nini. Umeona? Base iko very strong here. Sawa, kwa sababu sisi baba zetu milimita ngapi hizo tumeshaziweka. Sawa, kwa ina maana bolt zake zinazofungwa zinapatikana nchi gani? Hatujawahi kushindwa kununua kitu hapa sisi. Sema wewe.
Bwana Masudi Kipanya anachokiongelea pale ni kuhusu bodi ilivyokaa. Kuna sehemu zingine zilikuwa hazijakaa sahihi, kwa hiyo wanapolalamika inabidi mafundi wao makini na sehemu zile unapoangalia zipokosewa, inabidi waziweke sawa. Hata unavyokuja kumkabidhi fundi rangi, wajue kabisa makosa gani yaliyoachwa ili asawazishwe yawekwe sawa. Kwa hiyo anachokitaka Masudi, sehemu zile pale ziwekwe sawa, ziwe straight. Na kuna mabati ya miungo juu chini haijakaa sawa inavyotakiwa level, natakiwa yawekwe sawa. Moto utaopigwa pale huo street, na sehemu zile zisafishwe zinyooke, mtu asielewe kama kumepigwa moto. Na kuna sehemu zingine inatakiwa mtoa puti anapopitia anyooshe sahihi, ili ukikagua umekagua kitu kishanyooka. Na fundi rangi unapomkabidhi anapopiga rangi kabla hajaondoka zake kumaliza, inabidi uipitie uikague, angalie sehemu gani kulipokosewa, kama kurudiwa arudie arekebishe sehemu zingine.
Wewe tushai kumlalia mtu hapa kibwegebwege sisi? Akituambia bana shilingi ngapi bana, ndio bei yako, ndio bei yako. Umeona? Juzi hii ilikuwa imetoka hivi. Pa. Unaniambia ulimwambia Rashidi sijui achome nini nini sijui nini nini. Ukitaka kufanya kitu fanya hapo. Ukikiacha tu anakuja mtu mwingine wa rangi, anakuja sijui mtu wa puti, kafunika. Mwisho nabaki da, ile faili ilikuwa hivi. Sasa haiwezekani. Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwamba hii maanake ni mikutano ya kawaida inatakiwa inafanywa ya kuwakumbusha watu. Sisi tunafanya kazi na mtu hapa kutokana na thamani yake. Yaani maisha yalivyo yako hivi, ili upate hela wewe inabidi utengeneze thamani. Ile thamani yako wewe ndio unakwenda kuiuza. Kwa hiyo thamani ni mambo mawili, aidha ujuzi au kitu ulichokuwa nacho. Ukiwa na gunia moja la machungwa, ile ndio thamani yako, ndio value yako, ndio thamani yako. Watu wanaotaka yale machungwa labda wakuibie, inabidi wakupe hela uwape machungwa. Kwa hiyo aidha uwe na biashara, kitu unachokiuza, au uwe una ujuzi, watu wanakuchukua kwa sababu ya ujuzi. Yaani watu unatakiwa waseme, dai bwana akiondoka huyu hapa tumepata pengo hapa. Kwa hiyo ule ujuzi wako wewe ufanyie kazi, hakikisha you are becoming the best. Hii mnaona nchi hii mnaposikia wachoraji wa katuni anatajwa nani? Semeni nyinyi, nchi hii wanapotajwa wachoraji wa katuni anatajwa nani? Masudi Kipanya. Unajua kwa sababu gani?
Sababu Mwenyezi Mungu amenipa rehema yake, alafu amenifundisha kufanya juhudi. Yani you become the best from day one. Uangalie unalipwa nini kwanza, kwa sababu lazima upande. Yani mpaka utengeneze kuaminika, it takes time. Ndio maana kila ukizunguka watu wanarudi kwa Masoud Kipanya, kwa sababu nikifanya kazi yangu naifanya kwa 101%. Mwenyezi Mungu amenipa uwezo huo kwa sababu amenipa uwezo, alafu akanifundisha kufanya juhudi, alafu akanifundisha kutochukulia poa kazi yangu. Unajua matokeo yake ni nini? Watu wanatafutana ukiwa haupo, watu wanakufuata, wanatamani wasikie unaongea, unavyokifungua mdomo kuna mtu unamnyanyua. Kwa hiyo hiyo na hiyo ndio value yangu, ndio thamani yangu. Hiyo mwenzenu, hiyo ndio thamani yangu. Kwa hiyo mimi nikitengeneza michoro ya kwenye magazeti au ya kwenye vitabu au ya taasisi mbalimbali za kimataifa, nalipwa kwa sababu ya ile thamani niliyoitengeneza. Lakini nafikiri sio kwa sababu mimi ni babu kubwa, ni kwa sababu Mungu amenipa bahati ya kufanya kazi, yaani kuhakikisha kwenye kile ninachokifanya naweka akili yangu yote pale. Do the same, fanyeni hivyo, usiridhike. Yaani usisubiri aje supervisor kukwambia mbona hii imepinda, ye kaonaje? Kwa sababu vinginevyo niambia, anakwambia imepinda, wewe unamwambia haijapinda. Lakini akikwambia imepinda afu ukasema ah, kweli imepinda, we pumbavu wewe. Ina maana kuna mambo mawili, aidha huna akili au unafanya makusudi. Ili la huna akili halipo, unafanya makusudi, unachukulia poa kwa sababu sio chako, lakini ni cha kwako. Yaani hii gari ikitoka sio Masoud Kipanya. Ndio maana kwenye interview zangu zote mnazozisikia mimi nafanyiwa, hamnisikii nasema mimi nimefanya. Natumia neno sisi. Siwezi kufanya peke yangu. Mimi sijui kuchoma, mimi sio mechanical, mimi sio fundi umeme. Kwa hiyo kwenye umeme wako kina Dona, kwenye kuchoma wako watu hao, kwenye hiki ni timu. Kwa hiyo sifa sipati mimi, pamoja na kwamba nimeanzisha. Yaani wewe ukimwambia mtu, mimi niko kaypee Motors. Aha, wewe uko kaypee Motors? Eh bwana, nyinyi kiboko. Sisi ndio tunatengeneza gari sisi, chini ya Masoud Kipanya.
Kwa sehemu ya mafundi kukosolewa ni swala la kawaida, kwa sababu hakuna mtu anayejua. Lakini inapotokea bosi amekuja hapa ofisini akaika maagizo yake, watu wafuate vipimo, alafu akawa hawajafuata vipimo, yani akawa hawajafuata vipimo, hiyo inakuwa ngumu sana kwa yeye kumuelewa mtu. Kwa hiyo atakapokuja vile lazima afoke, kwa sababu yeye ndo ametengeneza timu, alafu timu ikiwa na makosa hata shule lazima uchapwe. Lakini sasa huku huwezi kuchapwa, utaambiwa bwana kuna 1 2 3, inabidi mrekebishe, na anakuwa mkali kweli. Ni Faza KP nazungumzia, anakuwa mkali kwenye swala kama hilo, hataki ujinga. Ila umekosea, anza upya, fanya kile kinachotakiwa, kwa sababu gari inatoka kiwandani. Kwa kitu kinachotoka kiwandani kinatakiwa kiwe, yani hata mtu wa nje akikiona mwenyewe kwanza kawaida akiogope, na yeye mwenyewe ndo anataka hivyo, kitu chenye ubora. Sasa wewe umepewa kazi alafu hujatengeneza kwa ubora, hilo lazima ugombane na mtu yoyote.
Kwa hiyo ukilipua vinaonekana, tunaharibu. Alafu mimi inanikosti sana, kwa sababu hapa hiki kichwa peke yake hiki, babu, hiki kichwa hiki kimekula milioni hiki, unakumbuka? Hiki kichwa hiki kimekula milioni, kwa sababu yule fundi peke yake laki ngapi na ziada. Hii raundi mpya hii, sababu material ya rangi nafika sijui na hapa bajeti yake Matola. Yani kabisa sio kwamba natunga. Huyu hapa aliandika ile orodha yake, rangi sijui nini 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 nini, nafika kwa ile inaungua hiyo, tunakuja kwenye upya. Sasa wewe huogopi?
Hata mtu wetu anayekuja wa rangi anapofanya kazi hapa, anapoona, anaposema kamaliza, mwambia bro, hii hapa sio, hapa bado. Sasa ikitokea kaja kapiga msasa kamaliza, anaondoka anabeba vitu vyake. Ukikutana na hali kama hii, usisubiri Masudi. Yaani wewe kasirika kwamba wewe njoo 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 njoo. Usisubiri, sio babu. Yaani sio ya Masudi na babu kwamba babu ndo aseme mwambie no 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 no, hii sio. Hii sio. Kuna kitu kinaitwa consistency. Consistency neno la Kiingereza. Kiswahili chake maana yake ni kwamba yani ni hali ile ile. Nakwambieni hapa ukiwa na milimita 5, hapa 5, hapa 5, hapa 5, hapa 5. Nendeni kwenye magari nje mtaona. Ndio iko hivyo. Wana mnajua. Yaani sisi wewe peke yako utusababishe sisi tuue ndoto yetu? Hapana. Kwa kitu kikiwa hakiko sawa unaweka sawa. Mimi nimemaliza. Fungueni hii. Hii tunaifungua sababu tunataka tunabadilisha hizi. Umeishia wapi kwenye nani? Baba? Hivi unajua kwa kutumia hiyo mashine yetu ya kupress, na lazima muwe wabunifu. Una uwezo wa kupinda ukapata hata ile round tunayoitaka. Unachukua chuma unaweka huku, unaweka huku, katikati panabaki wazi, unakandamiza. Yaani lazima uwe unatumia akili. Sababu hatuwezi kumsubiri Hussein akiwa hayupo. Tutengenezee bawaba tuzipate. Hii fungueni tunacheza nayo. Yaani kuchoma sawa, umepatia kuchoma, lakini yani chukua muda wako zaidi, linganisha bati lako. Usiseme hii itakuwa kwa ndani haionekani. Kuna siku gari itafumuliwa. Ashidi, kuna mistakes nyingi sana umezifanya. Mimi nimemaliza jamani.
Asubuhi ya leo Engineer Masudi amefika hapa, alikuwa anatusahisha juu ya makosa yaliyotokea katika hili gari, na ndo tupo katika harakati ya kuirudisha katika hali sahihi. Of course katika mchoro aliochora tulikuwa tumeenda kipimo nje kidogo sana, hatukuwa sahihi katika ule mchoro.